久以前啊。
Wakati tunaendelea na episodi nyingine, mtazamaji, unaweza kushuhudia binti ameanza kukumbuka vitu vingi sana kuhusiana na maisha yake, hasa yale aliyoyapitia katika mahusiano kwa ujumla. Wakati mwingine mtazamaji, ukishatoka kwenye uhusiano fulani, basi kuna wakati matukio utakayokutana nayo siku za mbeleni yatakukumbusha kumbusha yale ambayo umeshawahi kuyapitia. Kwa hiyo basi anakumbuka mikasa ambayo amewahi kupitia yeye na mpenzi wake. Wakati alipowahi kumuumiza kwa mara ya kwanza. Binti alikuwa anatoka usiku, anamwacha mpenzi wake amelala ndani, anakwenda kukutana na mwanaume mwingine ambaye tena ni rafiki wa karibu kabisa na mpenzi wake. Hii ilikuwa ni mara yake ya kwanza kumuumiza sana Dao Mingshi, kwa hiyo imebaki kwenye akili yake mpaka leo. Alikuwa mbali kimawazo alipokumbuka hilo tukio.
嗯，你什么时候来的？
Anamuuliza, ehe, umekuja hapa saa ngapi? Jamaa akashangaa, akamwambia, lakini wewe
真的很像。
unanikumbusha juu ya binti mmoja alikuwa anaitwa Shang. Sema huyu Shang alikuwaga ni mwanafunzi mwenzangu, tulikuwa tunasoma darasa moja, alikuwaga ni monitress.
我每次都
Yaani ni binti ambaye nilizoeana naye sana. Mambo ya utani utani ilikuwa kawaida. Alikuwa ni binti anayependa haki na alikuwa anajiamini sana.
我除了不对的地方，
Nilipokuwa nikikosea jambo lolote, basi yeye alikuwa ana uwezo wa kunikosoa bila kunionea haya.
生气是。
Amemmisi huyu rafiki yake, anasema lakini sijui kwa nini aliniacha. Anakumbuka, anasema sijui kwa nini aliniacha. Hiki kitu inaonekana ni kitu ambacho kinamuumiza sana, na pengine basi ndio maana analewa sana pombe. Kwa hiyo basi Shankai leo kwa mara nyingine tena akakutana na kijana ambaye na yeye pia mapenzi yanamsumbua, kijana wa Kipemba huyo. Kwa hiyo binti anamtazama hivi kwa mbali, akagundua kumbe jamaa basi na yeye ana maswaiba yake. Katika maisha haya kila mtu ana mitihani yake kwa namna fulani. Umeona bwana. Kwa hiyo basi kwa namna moja au nyingine tunarudi sasa.
买给杉菜的啊。
Chingha
对啊，
akawa anapiga story na huyo binti anaitwa Xiaoyu.
他不接电话，
Nimeweza kujaribu kupiga namba yake mara kadhaa, sijui ameniblock, sijui ni anakata.
我的心不小心。
Nimetuma ujumbe lakini bado mpaka sasa hivi ujumbe wenyewe pia haujibiwi.
哇，他一定会跟我们联络的。清河，你真的很有心哎。
但我们是个王八蛋，还是喜欢。
Yaani yule Dao Mingshi yule mshenzi yule, yaani yeye kazi yake ni kulewa tu pombe.
可 是还喝，他完全一点。
Hahangaiki kabisa kujua ni wapi ambapo basi Shankai amepotelea.
前几天还有一个学妹，
Sasa hivi tayari ni siku chache zimeshapita.
真的吗？那他收下了吗？
Kwa hiyo kama siku chache zimepita,
嗯，是没有啦，她转送给我了。
yaani mimi sioni akifanya juhudi zozote.
快联络点，不让
Mimi ningekuwa ni yeye, yaani kusema ukweli sijui nisemeje tu, ningejitafuta kivingine.
会还喜欢我吧？可是把你当最好的朋友。
Xiaoyu, sija ukaniambia eti kwamba umenizimikia wewe.
我从
Kamwambia umeona sasa unaanza mambo yako.
过你好不好？
Mimi sijawahi hata kukupenda mwaya.
你不是我没多
Kweli unamaanisha kabisa hujawahi hata kuwa na hisia na mimi wewe, au unanidanganya?
像那种品性不好的男生啊。
Hisia zangu mimi ulizivunja tangu mwanzoni, yani uliniumiza hisia zangu tangu mwanzoni. Ningeweza kukwambia ndio, lakini sasa ukweli ni kwamba umeshanionyesha tofauti.
也会跟你一样重新接受我吧？嗯，
Basi huko mtazamaji, ukimwangalia ka kijana haka kakaanza kuwaza, kanasema sasa
出现些什么不相干，趁虚而入怎么办？
ikiwa itakuwaje kama sasa kutatokea wanaume wengine wamtongoze Xiaoyu, ikiwa kama mimi amenionyesha wazi kabisa hapa kwamba hana hisia na mimi tena.
给面子。
Lakini hamna, sikati tamaa, tapambana hivyo hivyo mpaka mwisho.
酸菜，
我在忙，不要跟我啰嗦。
Leo niko busy sana, usinisumbue kabisa. Sasa binti huko anafanya kazi ile ile ambayo anaifanya Xiaoyu.
鱼也没有。
Ni kabaa fulani kadogo ambako pia kanauzauza pia vinywaji laini kama soda.
是鱼怎么知道他们会？
Kako pembezoni pembezoni mwa bahari.
你整个
Hivi Shankai, kwa nini mimi na wewe tusiongee baadhi ya vitu ambavyo yani tunaweza tukakaa vizuri tukaelewana?
不过子非鱼，焉知鱼之乐？
Maana sasa tuko hapa tunafanya kazi pamoja, lakini story hazipigiki kabisa.
快乐的
Wewe unaonekana kama una mawazo na stress zako, haya na mimi nina mawazo na stress zangu. Kwa hiyo hapa tutakuwa tunanuniana nuniana tu, hamna hata mtu mwingine anamchekea mwenzake.
名字的问题。名字其实
Ifikie mahali tuelewane basi.
这好像手机号码，
Mimi ningependa tuelewane kwa njia rahisi tu.
真 的接通了。
Hii italeta maana zaidi kama utanisikia. Kwa hiyo hatuwezi kuwa marafiki, si ndio?
不是记得
Eh? Unasema kwamba hatuwezi. Haya, niambie jina lako wakati unasoma lilikuwa nani? Wewe, hebu nenda kafanya kazi zako. Kijana akafukuzwa haraka. Ya, basi aishe.
高兴了。
Lakini wewe mwenyewe uko tu hivyo, hauna furaha, muda wote tu uko hivyo hivyo.
酸菜，
你还啰嗦？
Sasa nilikuwa nakuuliza kitu kingine.
你为什么要在这里打工啊？
Unajua sijaelewa kwa nini umekuja kufanya kazi hapa. Binti akasema kwa sababu nataka fedha.
你本来不是在
Lakini wewe nasikia tu ulikuwa unasoma kwenye shule moja nzuri sana huko Taipei. I say unanikwaza sana na mawazo na maswali yako. Kwa nini unanichunguza chunguza? Ah, nimesikia tu kwamba wewe ni binti mgeni hapa mtaani na kwamba eti umetokea huko Taipei, ulikuwa unasoma kwenye shule moja ya kisasa sana.
看这个报道，
Hebu angalia hizi habari, kuna ripoti hapa. Mimi mwenyewe nimezipata, angalia kwenye mtandao. Sasa anampa tu habari za umbea umbea kwenye gazeti, sijui Manara kaachana na Zailisa, vitu vya umbea umbea tu.
你不想，你简直就是现代会，
Anasema unajua wewe ni binti mrembo sana, wewe ndo ka Cinderella kangu.
快回去男朋友身边，跟喜欢的人在一起，这才最。
Anasema katika haya maisha pana mengi sana ambayo basi wakati mwingine usipopata mtu wa kuzungumza naye hautapungua mawazo.
不是也让现在的人跑？你以为？
Sema hivi ni kitu gani ambacho unataka mimi nikwambie? Kitu gani hicho ambacho unataka nikwambie? Baada ya kupandishiana naye pale, kijana akabaki hana cha kusema, lakini amegundua kwamba binti ana hasira hasira. Unajua wakati mwingine ukiwa na mawazo mawazo hivi, basi unakuwa na tu hasira hasira fulani. Kijana baada ya kuona binti amekuwa mkali sana, kabidi awe mpole kidogo. Manake binti ghafla tu kambadilikia. Sasa tunakwenda kwenye klabu moja ya usiku ambapo basi kuna mengi sana yanayofanyika katika klabu hiyo, night club hiyo. Linapigwa debe sio la kawaida. Unaweza kuona kuna watoto wazuri wanajiachia design hiyo, kila mmoja kwa nafasi yake akiwa anaonyesha kwamba yeye basi ni mkali katika kuyarudi, katika kuyanengua. Sasa tunajuaga katika haya mazingira ni mara chache sana utawakuta wale flower 3 au flower 4 wanakwenda kujiachia kule, lakini leo basi waliamua kuongozana pia na kijana mdogo anaitwa Chingha, mshikaji wake sana Shankai. Alikuwa amebaki mezani akiwa amekaa na Lei. Hivi kwa nini Semeni ni mtu wa mademu sana? Semeni kama kawaida yake alikuwa na mademu kule, anajiachia tu. Kwa hiyo basi Chingha akaanza kumsema Semeni akiwa pamoja na Mizu. Anasema huyu jamaa yenu huyu kwa mademu tu.
好久不见，好久没碰面了。
Sasa yule demu amekuja, nafikiri utamkumbuka huyu demu. Ni demu ambaye basi kipindi cha mwanzoni kabisa alikuwa anataka mahusiano na jamaa mmoja yule Dao Mingshi.
再见，拜拜。
Lakini basi mambo hayakwenda sawa. Na yeye pia ni binti ambaye kwao ni mambo safi sana. Wakawa wamekuja kuketi mezani, meza moja. Kumbe unapenda sana starehe, umekuja huku kwenye klabu ya usiku, huko peke yako au uko na mtu?
什 么关系嘛？
Kwani kama niko na mtu kuna tatizo?
什么前任？
Basi Chingha akamtambua, wewe si ndo ex wake na Dao Mingshi wewe? Akamwambia, wewe si ni Chingha.
朋友，我 也是杉菜的好朋友，而且
Leo tumekutana eh? Mimi ni rafiki yake Shankai sana pia.
前任未婚妻，
Ehe, na nilikuwaga pia mtu wa Dao Mingshi mwanzoni, mambo hayakwenda vizuri.
右手方。
Mbona mko hapa, mmekuja kufanya nini? Ni kwamba Shankai kapotea. Sasa tumejaribu kutafuta tafuta huku tupate hata taarifa kidogo, hatujui ni wapi alikotokomea.
现在已经没有妻在变现任未婚妻啊。
Manake sijui sasa na wewe utachukuliaje, lakini kama ungeweza kutusaidia kumpata ingekuwa rahisi.
本来就是啊，不然你们花泽类。
Kwa hiyo nyinyi taarifa mnazo au inakuwaje? Ah, taarifa zingine zote utazipata kwa Lei.
是不会趁，而且我根本搞不清楚事情怎么一回事。
Hata usijali bwana. Kwa sasa sijui nini kinachoendelea, lakini najua nitapata majibu tu. Ngoja nitachunguza chunguza na mimi. Wakati wanaongea hapo, Dao Mingshi naye akawa anakuja. We naye mbona umechelewa namna hiyo? Mpaka saa hizi ndo unafika?
你要点什么吗？
Hebu tuambie leo utapenda kula nini?
你先坐。
Kwa nini unaniuliza kuhusiana na kula nini leo?
阿朱，好久不见，对，我好像
Bana, muda mrefu hatujaonana, lakini bado wewe ni handsome sana.
刚到还没点东西吧？阿信还没点，那
Binti kidogo baada ya kumsalimia kijana, kijana uso wake ni mkavu kabisa, haongei, hacheki, yuko mkavu tu.
你吃什么？我看你就帮大家决定。
Wakati wanapiga story hapo, basi binti alikaa kusikiliza, wakaanza kujadili.
要不
Sasa Chingha, vipi wewe una njaa? Labda pengine tunaweza tukatafuta kamsosi kidogo.
点啊，红酒嘛，
Ukweli jamani, kuhusiana na mambo ya chakula ni muhimu sana. Sasa kila mmoja akasema oda yake.
这样吗？我一起。
Haya basi, hata mimi ningependa kupata oda hiyo hiyo.
两份
Haya, leta basi share mbili, chips mbili, kuku mbili za kukaanga.
炸啊，这样
Wewe semeni vipi? Unamwagizia nani chakula?
出来聚一聚啊，
Si amekuja kukaa na sisi? Aje kukaa na sisi kama nani?
就这样出来啊。
Ah, ni mtu ambaye hatujaonana naye siku nyingi, ndio maana tumejichanganya pamoja hapa. Kwani kuna tatizo kaka?
西门他们没有，
Hivi wewe semeni, mbona unakuaga namna hiyo?
这叫无聊，
Nani amesema kwamba tunahitaji kukaa naye huyu?
不 当很熟的样子。
Hivi ni kwa nini kama nyinyi mnajifanya mnafahamiana sana na huyu mwanamke?
你在说什么啊？
Lakini Dao Mingxi, ni kitu gani unachojaribu kugombania sasa?
这样做会不会太过分？
Yaani maana yake kwamba sisi hatutaki kukaa na watu wengine ambao waliwahi kuwa marafiki zako.
演出一场
Lakini kwa nini mkae na huyu mpuuzi? Yaani mnakuja kukaa naye kabisa meza moja, si akataka kuondoka.
被你很帅帅，
Basi binti akaanza kumbembeleza.
你什么德性啊？
Wewe ni mtu wa namna gani? Huwezi hata kukaa na sisi vizuri kama marafiki zako.
是真正的无聊。
Wewe ndo mtu ambaye siku zote unakuaga unaleta mieyusho. Leo sasa Semeni pamoja na Dao Mingxi wakaanza kugombana. Mwamba amesukumwa mpaka kadondoka.
才被三
Yaani nakwambia hasira yako leo itakukosti. Pigo bonge moja ya ngumi. Sasa wakaanza kuleteana noma. Acha waanze kutandikana huko club. Sasa wewe na Chingha hebu muondoke kwanza. Maana yake sasa hapa naona pameshachafuka. Walitandikana ngumi. Na ukweli ni kwamba Dao Mingxi ana hasira hiyo yote inasababishwa na mambo ya mapenzi. Kwa hiyo ni piga ni kupige. Piga ni kupige. Hao wajinga na wao wako hapo badala ya kuamua. Piga ni kupige. Huyu anarusha, huyu naye anarusha. Hatari sana. Umeona bwana? Burudani inaendelea mtazamaji, chuma kinaendelea kunoga kwelikweli. Niko hapa kuhakikisha kwamba basi unapata kuenjoy.
才有顿好吃的，平常哪有机会啊？哈哈哈哈！
Shankai aliendelea kufanya kazi katika lile eneo, akiendelea basi kushuhudia mambo mbalimbali katika eneo la ufukweni kule, basi visiwani kule.
人家吃吃鱼，
Lakini pia vile vile unaweza ukaona miongoni mwa story ambazo watu wengi wa eneo hilo wanapiga zaidi ni kuhusiana zaidi na masuala ya uvuvi na vitu kama hivyo.
有鱼，
其实只要我们能够一家人平平安安吃饭，吃什么我都觉得很开心。
Baba na mama yake walipokuwa wakizungumza walikuwa ni kama hawajisikii vizuri kwamba leo wanakula chakula ambacho mezani hakuna hata kitoweo cha samaki. Binti aliwaonesha kwamba yeye anaridhika na hali ambayo wanaipitia kwa sasa. Anawaambia, mimi hata kama hakuna samaki mezani baba, mimi naridhia.
你的钻石项链呢？
Lakini mwanangu, ulishapewa mpaka zawadi ya almasi. Uone kama basi huyo mtu tayari anakupenda, au pengine mwanangu, ikiwa basi ile ndio mahari yenyewe, utuambie sisi tuikubali tu.
是我 们吃饭的机会是
Haya basi, hebu tuleni chakula ili iweze kuwa mambo yaweze kuwa mazuri, binti yetu upate afya, uwezidi kuwa mrembo.
现在
Shankai, haya kula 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 chakula.
啊！
Basi kabinti kana mawazo, lakini kaliamua basi acha kaendelee tu kula msosi.
一样。
Kakivunga kana kwamba kako tu sawa. Akajawaambia wazazi wake nini ambacho kimetokea huko kalikotoka. Akajasema kama kameacha shule. Lakini basi ndio hivyo, alipata muda tena akarudi kwa ajili ya kuangalia ile zawadi aliyonunuliwa. Kuitazama kwa mara nyingine tena. Ilikuwa ni necklace ya gharama sana. Kama angeamua kuiuza ingekuwa ya pesa nyingi sana.
离开道明寺，就把手机完全给关机了。
Anasema nimebadilisha kila kitu baada ya kutoka
号码没有意义。
kule katika chuo ambacho tulikuwa tunasoma na Dao Mingxi. Anakumbuka maneno ambapo huyu kijana alimwambia. Sasa anajaribu kuunganisha matukio. Wakati tukiendelea mbele mtazamaji, binti alikumbuka kuichika simu yake, kapata baadhi ya message ambazo zilikuwa zimeachwa na Dao Mingxi. Hizi ni message zile za sauti. Alikumbuka wakati ule ambapo alipokuwa amepotea, kijana alimwachia ujumbe mara nyingi kwamba yani unanifanya nachanganyikiwa, nitapata wazimu, tafadhali niambie uliko. Hako ni kwa ujumbe ambako bado anako kwenye simu mpaka leo. Kwa hiyo mara kwa mara huwa anasikiliza sikiliza ile sauti ya Dao Mingxi, na anakumbuka siku ile wakati alipomwona Dao Mingxi, Jinsi ambavyo mwamba alikuja akiwa ana huzuni kwelikweli baada ya kumkuta binti barabarani. Sasa leo amewasha simu, zikaanza kuingia na message zingine ambazo unajua muda mrefu tangu ameondoka kule alikuwa hajawahi kuwasha kabisa simu yake. Sasa kuna message nyingi ambazo zilikuwa zimetumwa. Unajua kila mtu sasa anataka kujua ni wapi wa aliko Shankai. Binti alikaa hapo katika hali ya huzuni kweli kweli.
道明寺，你是不是已经忘了我？
Basi moyoni mwake akaanza kusema kama ni hivi au labda pengine ni watafute tu. Yaani ameshaanza kujitafakari. Ameanza kuwaza au pengine arudi tu.
真的已经忘了我？
Inawezekana kweli huyu mwanaume atakuwa amenisahau mimi. Unajua kuna wakati mwingine mtu unaweza kuondoka ukaenda mbali ukafanya vitu vingi vingi tu ukiwa unajua kwa jinsi ninavyomjua fulani, lazima tu atakuja kunitafuta. Lakini jamaa huko aliko naye anaumia. Maneno ambayo binti alimwambia mara ya mwisho yalikuwa ni maneno ya kumuumiza sana. Lakini yule kijana ambaye basi pia ni wa Kipemba katika kule ambako basi ni pembezoni mwa bahari visiwani kule, kile anapofika mida ya jioni, kijana alikuwa anaondoka anaenda ufukweni. Kitu pekee alichokuwa anafanya ni kuutoa uchungu wake kwa kwenda kupiga kelele huko ufukweni mwa bahari. Anasema, Shang, kwa nini umeniacha? Piga kelele ndio uchungu wake anahisi kama unapungua. Lakini wakati huo Dao Mingshi naye tunaunganishiwa matukio yake. Alikuwa kila siku hawezi hata kukaa nyumbani, anaenda, anaweza akaenda kakaa huko barabarani. Kijana akakaa peke yake, anakuwa anasikitika, anahuzunika, anasononeka. Hali yake kusema ukweli siku baada ya siku ilikuwa inazidi tu kubadilika, na sasa hivi hata ukimwona amepungua kidogo, yani hayuko kama alivyokuwa mwanzoni.
杉菜，你快回来！
Anakumbuka jinsi jamaa alimwachia ujumbe kwamba Shankai, uje nyumbani na kungoja.
生气了啊！我要跟那个白痴绝交。好了啦，冷静一点。
冷静，你看看我的脸。
Mwanangu, unaona soni jinsi nilivyoharibika haribika.
我们几个啊，
Sasa nyie wawili mmeanza kugombana vitu vya kitoto tu.
你 跟阿四打架，我觉得阿四还是略胜一筹。
你是在看笑话是不是？累，阿四动手揍西门是失去理智发他的神经，西门没有发神经，所以难免出手比较轻，所以才吃了不少阿四的拳头。不要再讨论这个好不好？反正他再不改掉他那个坏脾气啊，我就一辈子不跟他讲话。
Sasa wanajaribu kufikiria ni jinsi gani ambavyo wanaweza kumsaidia mshikaji wao. Ni washikaji ambao mara kwa mara wamekuwa wakimsapoti zaidi mwenzao na kuangalia mwenzao ni nini ambacho anapitia ili kusudi waweze kumsaidia akae sawa. Sawa, wanaambiana jamaa bwana, kutokana na demo wake sasa hivi ametubadilikia, hawezi kucheka na sisi vizuri, haongei na sisi vizuri, kila wakati ni ugomvi tu.
现在这么所有人
Sasa imefikia na sisi wakati mwingine tunaanza kuchoshwa na hiyo tabia.
好像问题都不是出在他们两个人的身上。
你的意思是阿四妈妈？
没错，这一切未免太巧合了。他要回来之后，我们不是还很替杉菜担心吗？
Unajua wakati mama yake aliporejea kutokea New York, wote sisi tulikuwa na mashaka sana.
杉菜在这时候，
Unaona sasa kitendo cha yule mama kuja inafikia mpaka Shankai ameamua kuacha masomo.
开学的前一天下午，阿四约了我们，一副甜蜜蜜的模样。
Lakini mimi nafikiri labda pengine tukikaa na bibi anaweza kutusaidia kuongea na yule mama.
他们俩那种
Hapana bwana, tusikate tamaa.
西门
Kweli mimi nafikiria pia mnachokizungumza ni ukweli mtupu.
在赌气，
Kama kuna uwezekano wa kusimama kwa ajili ya mwenzetu, hebu kwa nini tusijaribu kutafuta namna gani tunaweza tukalitatua hili
打听一下。
是出来，
jambo? Kwani ni nini kingine kinachomfanya yule mama amkatae Shankai?
不如照磊这到底是怎么回事？
Lakini kama Lei alivyosema, hebu tujaribu kulichunguza hili jambo mpaka tupate kuufahamu ukweli wake.
我 顺便去问问暴发户的人。
Nitamwomba pia Chingha.
清河家银行的一些财务申请案，好像也是在同一个时间发生的。
我大概明白了，你爸的工作跟清河家的财务状况，我可以肯定，确实是因为杉菜才会出现这样的危机。
道明寺他妈妈真的有那么大的能耐吗？
他在财经界的人脉和势力是你想象不到的深和广。其实不难明白啊，他就是借着打击你们的经济状况，用来逼退杉菜的。
他利用我们当做威胁三。
Wakati huu basi unaweza kuona Semeni alipokuwa akiongea na Xiaoyu, walijadili mambo mengi sana, wakizungumzia familia ya kijana Dao Mingshi.
家的继承早就
Walijaribu kuweka sawa baadhi ya vitu.
他动作
Kijana akijaribu kuonyesha kwamba kama labda pengine wangeweza kuchunguza vizuri ni nini ambacho yule mama anataka, wangeweza kumwekea mazingira mazuri Shankai, lakini vile vile pia Shankai angeweza kurudi shule na maisha yao yangeendelea kama zamani.
我该说，
Kitendo cha mtu kuuhama muji ina maana yule bibi au yule mama basi kuna kitu ambacho watakuwa wamemkamatia chini.
我不应只是他的手
Lakini Semeni akaanza kukisemesha hicho kidada sasa.
和权
Kumwambia mimi nafikiri wewe kwako yule ni rafiki, si ndio?
其 实杉菜
Wewe utafurahi kwamba upitie maisha kama ya Shankai.
都很
Mimi nafikiri wewe unaendana sana na Chingha. Ikiwa jamaa anakuelewa, mpe nafasi.
也。
Manake si vizuri upitie hali ambayo katika maisha unajikuta umefikia mahali huwezi kumwambia mtu shida akakusikiliza. Asante sana mtazamaji, tumeweza kufika hatma katika episode hii. Basi tukutane katika episode inayofuata. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Asante sana kwa muda wako mtazamaji. Ni matumaini yangu kwamba basi unaelewa kwamba bado tunaendelea mbele. Tuna episode ya 40 na kuendelea mbele, yani bado kabisa. Kwa hiyo basi endelea kufuatilia story hii na kisa hiki kizito ambacho basi ndani yake kimejaa msisimko wa aina yake. Vile vile mimi nitahakikisha basi unapata kila episode kwa wakati. Yani kila siku upate episode nyingi sana za kutosha. Yani ukija wewe kwenye channel hapa basi unaburudika tu. Acha tuangalie kisa cha Shankai pamoja na kijana huyu Dao Mingzhi. Wanakwenda namna gani, mambo yako vipi? Bila shaka story yao ni story yenye mguso, story yenye mvuto, ni story yenye msisimko wa aina yake. Na mimi basi nina matumaini mtazamaji ya kwamba wewe uko sambamba kabisa na mimi ukiendelea kuburudika. Hakikisha unajiunga kuwa member katika channel yetu mtazamaji. Fanya hii manenda katika sehemu ya profile ya channel hii, alafu ukishafika bonyeza sehemu iliyoandikwa join, utapata kuunganishwa kuwa member baada ya kulipia aina ya kifurushi ambacho wewe unaamini kwamba utaweza kulipia. Lakini vile vile pia tuna channel nyingine mpya kabisa ya YouTube mtazamaji, hebu fanya hima jiunge katika channel hiyo. Tumekuwekea linki katika sehemu ya comment. Ukifungua hiyo linki itakufungulia ukurasa wa YouTube ambapo basi ukifika una subscribe mara moja na tunakuwa ma members kule moja kwa moja. Lolote lile tunaloanza nalo basi katika channel yetu mpya, na wewe unakuwa hupitwi. Manake mimi napenda watazamaji wangu na mashabiki zangu wote wawe sehemu moja. Popote napoenda na wao wawepo. Asante sana, basi tukutane katika episode inayofuata. Mimi kama nilivyosema ni Michael Lukindo, Mr. Informer, na tutakutana tena kwenye episode inayofuata.